Niambie mke wangu. Nimefurahi kusikia hivyo. Hata mimi pia niko poa. Natarajia muda si mwingi nikimaliza kazi yangu nitarejea nyumbani. Usihofu juu ya hilo. Alafu nimekuandalia zawadi nzuri, naamini nikikuletea utaipokea. Nakupenda sana. Eti eh? Poa, acha nimalizie majukumu yangu ya utafiti. Haya.
Sababu sina kupiga mbili hapa.
Mbili ziko wapi?
Sizi hapa au uzioni hapo. Twende hapo.
Nakula hapa.
Mbili zenye faida. Kula hapo. Na kupiga mpaka hapo inaitwa ujute. Cheza.
Haya bwana.
Sikupi hapo nakuja na kudondoshea huku. Bado nishakufunga. Cheza.
Nikwambia uwezi unabisha. Unaona nimecheza hapa.
Ah ah. Sasa mimi sina kuacha unakula maana bana hapa. Mbo. Odemba, kwa nini unalia?
Dazi, kwa nini babangu anateseka kiasi hiki?
Nazo hazijamsaidia. Niamini dada, babangu atakufa. Mpaka sasa hakuna dawa yoyote itakayomsaidia.
Hebu naomba kwanza uache kulia. Unapokuwa katika hali hiyo unamweka hata baba pia kwenye wakati mgumu. Tambua kwamba maradhi ni ibada, na sisi tunaendelea kutafuta dawa mbalimbali. Naamini atapona insha Allah.
Inaniuma.
Najua insha Allah Mwenyezi Mungu atamsaidia. Si nilikuahidi kwamba niko pamoja na wewe? Sasa naomba uache kulia. Sawa sawa. Naomba unyamaze.
Kwani mimi na kasoro gani? Kwa nini kila ninachomweleza nashindwa kunielewa kabisa? Dasi. Dasi, kwa nini unapenda kuwatesa moyo wangu? Naumia mimi. Hujawahi kunishika hata siku moja, hujawahi kuwa karibu hata na mimi hata siku moja. Dasi jamani, Odemba na faidi jamani, Odemba na faidi.
Nilikuona pale nyumbani, lakini ghafla uliondoka. Halafu haujajionyesha.
Niliwaona mlikuwa katika hisia ya huzuni, hivyo sikuhitaji kuwabubu. Kwani hata hivyo nawahi nyumbani kuchota maji.
Ah, sawa. Ndani. Vipi kuhusu ile jibu langu? Uliniambia utanipa muda, lakini muda naona bado unateketea. Mimi nahitaji kuwa na wewe ili niwe na imani.
Kitonge, kwa sasa siko sawa, nahitaji muda zaidi. Vile vile siwezi kukurupuka juu ya hilo, kwani moyo wangu mimi ni nyama, sio embe. Wacha niwahi nyumbani. Bye.
Wapi huko? Na ni mara ngapi nimekukataza kutembea wewe mwenyewe?
Wewe kama nani unaniuliza hivyo? Haya, nimetoka kwa mpenzi wangu. Wewe unasemaje?
Unasemaje wewe? Hivi unajua ni kiasi gani mwana wako anavyorarua moyo wangu? Au unataka nikamfanye mbaya yule boya?
We, tena usisubutu hata kumsogelea. Yule ndio asali wa roho yangu.
Endapo kama hili litajirudia tena, sitojali kwamba wewe ni nani. Nakupenda. Ni neno ambalo linatoka ndani ya uvungu wa moyo wangu.
Jabal, kumbuka bado unampenda. Tena ukiendelea kumtia dosari itakuwa mwanzo wa yeye kuwa mbali na wewe.
Nisamehe. Nisamehe sana. Unaweza ukaenda. Wewe, usinyanyase mshua. Jabal!
Jabal! Jabal! Jabal!
Maji, maji, maji.
Jamani ndugu zangu, hali ya mgonjwa wetu ni mbaya sana kama mnavyomuona. Na mpaka sasa dawa zote zimeshindwa kufanya kazi. Si hospitali wala waganga wa kienyeji, wote wameshindwa kubaini ugonjwa huu ni wa aina gani. Kwa hiyo mpaka sasa ugonjwa huu umekuwa ni kizungumkuti. Lakini nilikuwa nikipitia vitabu vya kale vya kihistoria, nimeweza kubaini ugonjwa huu ni wa aina gani. Ugonjwa huu aliwahi kuugua chifu mmoja aliyekuwa ni mtawala wa kijiji cha Nyamgunda aliyejulikana kwa jina la Kalindinya. Chifu Kalindinya alikuwa na watoto wawili wa kiume. Wa kwanza alimpata nje ya ndoa na mtoto wa pili alimpata kwa mkewe wa ndoa. Watoto hao aliwapenda sana, lakini chifu alikuja kugundua kuwa mtoto wa pili wa ndoa alikuwa sio mtoto wake wa halali, kwa sababu mkewe alikuwa amechepuka, ameenda nje ya ndoa. Kitendo hiki kilimuuma sana chifu, lakini hakumwadhibu mkewe kwa sababu alikuwa anampenda sana mke wake. Aliifanya ikawa ni siri. Na hata ilipofika wakati wa kurithisha utawala, chifu alitaka kumrithisha mtoto wake wa nje ya ndoa kwa sababu huyu ndiye aliyekuwa mtoto wake wa halali.
Mume wangu chifu mtukufu wa kijiji cha Nyamgunda, mimi mke wa chifu mtukufu wa kijiji cha Nyamgunda, siko tayari kumrithisha mwanao ambaye sio wa ndani ya ndoa, ukamwacha mtoto wako ambaye ni wa ndani ya ndoa.
Basi liandaliwe pambano kati ya Muhindu pamoja na Muhingo. Mshindi wa mpambano huo ndiye atakayeweza kumiliki kijiji hiki cha Kinyamgunda, na pia vile vile atamiliki sarafu zile tatu.
Sawa, nimekubali, lakini najua mwanangu mkakamavu atajitahidi. So umekubali mwenyewe, Umeamua kufanya pambano la mtoto wako nje ya ndoa pamoja na mwanangu. Sawa, nimekubali.
Nimekwishaamua na itabaki kuwa hivyo hivyo.
Na nimeshakwambia sawa, niko tayari.
Heshima yako wewe mwana mtukufu wa kijiji cha Nyamgunda.
Heshima na utawala ibaki kuwa nasi daima.
Heshima yako wewe mwana mtukufu wa kijiji cha Nyamgunda.
Heshima na utawala ibaki kuwa nasi daima.
Mwingo, iwe mwenusa itokonyasha toko inyishi.
Iwe munusa ikanzira na itwetwera. Iwe kwa chifu.
Inene iwe mwendagu natera mwe kwa chifu.
Inene mwa kusala mbwambolo. Iwe kumbalimba na imwe. Iwe kukobola. Kukobola na imwe.
Kwa nini baba afanye hivi? Ina maana hawezi kumkabidhisha utawala mmoja kati yetu mpaka tupambanishe?
Nayo ndo maamuzi yake, na hakuna mtu yoyote wa kumpinga maamuzi hayo.
Mwingo, mimi nafahamu fika wewe ndio unastahili kuwa mrithi mtawala wa kijiji hiki na wala sio mimi, kwa sababu mimi ni mtoto niliyezaliwa nje ya ndoa na wewe ni mtoto halali uliyezaliwa ndani ya ndoa. Hivyo mimi sistahiki kuipambania haki yako, wewe ndio unastahiki, kwani mimi ni mtoto wa haramu.
Usiseme hivyo kaka, hata wewe pia ni mtoto wa chifu, nawe pia unastahili.
Mwingo mdogo wangu, mimi nimeliafiki wewe kuwa mrithi mtawala wa kijiji hiki cha Nyamgunda. Hivyo basi, naomba nikupatie heshima yako, ewe mrithi mtawala kijiji cha Nyamgunda. Hata hivyo, najivunia sana